Kwa kusema ule kweli, furaha yangu haielezeki. Kikubwa ambacho kimenistaajabisha, saa hizi ni usiku, tena usiku mkubwa sana, lakini angalia huo umati hapo nyuma. Wananchi hawataki kulala, wananchi wamegoma kukaa, kubaki vitandani, wameamua kuacha usingizi wao na kuja kuwapokea mashujaa wao, timu ya wananchi. Na mimi niseme tu kitu kimoja, Yanga ndio wawakilishi pekee waliobaki ambao wanashiriki michuano ya klabu bingwa. Naomba tuweke sawa hapo. Na mimi niseme kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameamua kuwekeza nguvu kubwa katika kuzindua huu uwanja mpya, na sisi tunasema kama Yanga tunamwahidi kwenye uwanja huu tutamletea kombe la klabu bingwa la Afrika. Kila kitu inawezekana huu msimu, na sisi hatutaki kuacha kitu. Tutachukua ubingwa wa ligi kuu, tutachukua SportPesa na tutachukua ubingwa wa klabu bingwa ya Afrika. Kila kitu kinawezekana, na ndio maana unaona wananchi wako hapa saizi.
Jimmy, mchezo wa kwanza mliocheza hapa Dar es Salaam mlitoka sare ya 1-1 na Township Rollers, lakini mmekwenda kule na mmepata matokeo ya goli 1-0.
Naam. Naam.
Unadhani Yanga walikuwa bora kwenye eneo gani? Wewe kama mshabiki ambaye ulitazama mpira hapa Dar es Salaam na kule Botswana Gaborone.
Aha, nafikiri mchezo uliopita kulikuwa kuna mapungufu kidogo. Kwanza unaona Metacha uingiaji wake alikuwa ni mgeni, umeelewa eh? Kwa hiyo hata zile baadhi ya techniques zilikuwa zinamshinda kutokana na pressure ile mechi. Lakini vile vile Ali Ali alikuwa upande wa kulia na yeye mwenyewe alikuwa anaonekana bado hajamaster vizuri michuano ya kimataifa. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya mabadiliko yalifanyika. Ali Ali aliwekwa pembeni kidogo, akaja Paul Godfrey boxer, umeelewa? Lakini kule akakaa Ali Mtoni, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mabadiliko kama hayo, kwanza kwa idara ya nyuma ambayo tulikuwa tunataka tuhakikishe wenzetu hawawezi kupata goli, kwa sababu sisi advantage yetu kubwa ni kwamba lazima kule tupate goli, lakini vile vile hata mbele tulijaribu kubadilika kidogo. Baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza kwa kuonesha uwezo wao, yani kila mchezaji alikuwa anacheza anataka kuwaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba mimi ni mzuri kiasi gani. Lakini this time tumeona wote walikuwa wanacheza kwa timu. Kwa hiyo muunganiko ulikuwepo na tulikuwa tunaheshimu wenzetu kwa sababu hapo nyumbani, lakini mwisho wa siku timu yenyewe naiona nayo ilikuwa ni dhaifu vile vile. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kufungika, hata mashabiki wao waliwakimbia.
Kabla ya Yanga kwenda Gaborone Botswana na kupata matokeo ya goli 1-0, Yanga ilicheza michezo miwili ya kirafiki ikiwemo ya Polisi ambayo ilipoteza goli 2, lakini pia inacheza na FC Leopard bila shaka ya Kenya na kuweza kupata matokeo.
Yeah. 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 Ndio.
Hebu niambie, wananchi wakati ule walireact sana wakisema kwamba timu yao haina muunganiko.
Ndio.
Uliona nini katika mchezo wa Gaborone Botswana baada ya kutoka kwenye matokeo ambayo wengine hayakuwaridhisha sana na wamekwenda Botswana mmepata matokeo?
Shida ya Tanzania ni kitu kimoja, tumekuwa wepesi sana wa kuhukumu. Muda mwingine mpaka sisi tunakuwa makocha, sisi wengine ndio tunakuwa kamati za ufundi. Hivi kwa mfano, mwalimu anataka kumjaribu Molinga, anataka kumjaribu na Yondani, afanyeje? Wachezee chumbani? Si lazima waende uwanjani wacheze. Sasa mwalimu ametafuta mechi ambayo ni nyepesi, amjaribu Molinga, amjaribu Yondani, kwa sababu mwisho wa siku Yondani alikuwa anataka kumtumia kwenye mechi na Township Rollers. Na wewe umeona Yondani alivyocheza. Yondani hakuwa karibu, hakuwa pamoja na timu kwa muda mrefu baada ya yale matatizo yaliyotokea, wewe unafahamu. Sasa mwalimu anatafuta mechi ambayo ni nyepesi ili aweze kutengeneza formula zake, umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ambayo mwalimu, kama mechi ya Polisi, ni mechi ambayo mwalimu hakuhitaji matokeo yoyote isipokuwa alikuwa anataka kuseti mifumo yake. Lakini mechi na AFC Leopard ndio mechi ambayo tulikuwa sasa tunaenda kujipima. Na wale wenzetu kidogo walikuwa wametuzidi kwenye vitu vingi, maumbo, umeelewa, nguvu, pesi yao ilikuwa kubwa. Lakini mwisho wa siku tulichomoza na ushindi. Pale ndipo Watanzania sasa wakaanza tena kubadilika na kuiona timu nzuri na kumuona Zahera mzuri. Kwa hiyo mimi ni waase tu mashabiki wa mpira, tuache kuwa marefali, tuache kuwa makocha, umeelewa? Mwisho wa siku sisi tunajua Yanga msimu huu lazima ichukue ubingwa. Wewe pressure ya nini?
Siku ya Mwananchi uwanja mliujaza, uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Lakini siku na mechi na Township Rollers wananchi walionekana walipungua.
Ndio.
Leo hii Yanga wamepata ushindi, tunaona tayari wananchi wamekushajaa mahali hapa.
Ndio.
Nini tafsiri ya haya yote?
Tafsiri ya haya yote ni kwamba kuna vitu viwili lazima viwe included katika masuala ya kujaza uwanja. Cha kwanza, lazima promotion ifanyike, hiyo ukubali ukatae. Duniani kote kuna makampuni ya vinywaji yana policies, international policies, yana sera zao ambazo kila baada ya kilomita 1 angalau kuwe na tangazo lao la kibiashara linatangaza vinywaji vyao.
Yana sera.
Sasa makampuni hayo makubwa wanajua kabisa kinywaji changu kinajulikana, lakini bado wanakitangaza. Kwa nini wewe Yanga usitangaze timu yako inacheza? Kwa nini usizunguke kwenye media kupromote mechi yako? Mwisho wa siku Mtanzania ukimwacha na yeye analala. Tanzania anataka aingie uwanjani Ajue kwa nini anaenda kuitazama Yanga, mueleze. Umeelewa? Yanga hii inaenda kushinda kwa sababu A, B, C, D. Umeelewa? Tuna kampeni yetu utatoa utoi. Kwenye hii kampeni Yanga lazima ipate goli. Kwa mtu ukimweleza hivyo at least anaanza kuelewa, lakini vile vile matokeo ya timu yanaleta morali ya mashabiki. Kama unavyoona sasa hivi watu wengi wameamka. Na hiki sasa ndo kipindi cha Yanga, wasilale. Yaani hapa ndo tuanze kuwasha moto. Kama ni wanataka kukusanya michango ndo kipindi hiki, kama wanataka kujaza uwanja kuwazoesha mashabiki kuja uwanjani ndo kipindi hiki. Tusilale, promotion ndo kila kitu. Redio na TV kila siku zinakwambia usikose kutazama kipindi hiki, usikose kusikiliza kipindi hiki. Wanajua kabisa redio zao zinasikilizwa, lakini bado wanatangaza vipindi vyao. Kwa hiyo hiyo sio sisi waanzilishi, ndo duniani kote maisha yanaenda hivyo. Bila promotion watu wanalala. Watanzania wataenda kuangalia mpira kwenye kibanda umiza, wataacha kuja uwanjani, watashindwa kuja kumuona Molinga.
Jimmy Kindoki, mwaka huu Tanzania iliingiza timu nne kwa maana ya KMC, Simba, Azam pamoja na Young Africans.
Naam.
Lakini tayari wawakilishi wetu wawili kwa maana ya Confederation pamoja na Champions League, Simba na KMC wamekusha tupwa nje ya mashindano haya.
Ndio.
Simba mwaka jana walifika robo finali. Unaiona Yanga kwenye eneo gani na hasa mnapokwenda kukutana na Zesco katika mchezo unaofuata?
Kama nilivyosema, kampeni yetu sisi ni utatoa utoi. Umeelewa? Zesco ni timu ambayo kwanza kocha wao sisi tunamfahamu vizuri. Alikaa hapa Yanga, mambo yalimshinda akaondoka. Umeelewa? Kamusoko tulimtumia mpaka tumeona ni gazeti la jioni. Unajua gazeti tutanunua asubuhi, sio jioni. Sasa tulipoona gazeti la jioni la nini, tukaachana naye. Kwa hiyo ni timu ambayo mimi nasema, mimi binafsi naiona Yanga inaenda kutoboa nafasi hiyo. Mimi nasema kitu kimoja, labda wana Yanga wanielewe. Sijui labda kwa sababu nina mapenzi sana na Yanga au vipi. Mimi naiona Yanga inafika mbali kuliko alipofika Simba. Kwa sababu msimu huu sisi tumesajili kulingana na changamoto ambazo zilitukuta msimu uliopita. Sisi tulikuwa wabovu kwenye nafasi ya golikipa, kila mtu anafahamu. Makambo kaondoka ndio tulikuwa tunamtegemea, umeelewa? Hata beki zetu timu ilikuwa inaungaunga, lakini msimu huu tuna magolikipa wawili, mmoja Nyani Faruku hafungiki, hata mishale anadaka, umeelewa?
Wala uniambia mmesajili nyani?
Tumesajili Nyani Faruku mikono 100, afungike, hata mshale anadaka, umeelewa? Lakini beki ambazo ukuta wa Berlini, mtu kama Lamine Moro, mtu kama Kelvin Yondani utapita wapi? Huwezi kupita. Kwa hiyo tuliangalia mapungufu, tumeongeza tena washambuliaji. Msimu uliopita Makambo peke yake alikuwa akibanwa yeye, Yanga ifanyi kitu. Lakini msimu huu umeona tuna maforward wengi, ingawa bado hawajaanza kukopa mazingira na hali ya hewa ya Tanzania, lakini na uhakika baada ya mechi mbili tatu wakishageni momentum, hakuna mtu atakayeweza kuizuia Yanga. Ndio maana naiona Yanga mbali kwa timu hizi ambazo wanatupangia, sijui Zesco, Afrika Magharibi, sio Afrika ya Kati. Kama watatupangia hizo, tunaleta ubingwa hapa katika uwanja huu. Hivi hivi wananchi walivyokuja kuipokea Yanga, sisi tutachukua ubingwa wa Afrika kwa staili hii, sio Yanga mlioizoea.
Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki, Jimmy Kindoki. Wiki tu iliyopita msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara alitanabaisha akiwa pale Serena Hotel kwamba walikuwa na mpango wa kuitana wasemaji wote kwa maana ya Dismas Ten, yeye mwenyewe pamoja na Jafar Idi Maganga pamoja na KMC ili kuweza kutengeneza umoja wa kitaifa.
Naam.
Hebu niambie unazungumziaje kauli hii, na hasa ambapo tayari Simba kushatolewa lakini wananchi wanaendelea mbele kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika pamoja na Azam?
No, no. Sio kwa sababu anataka kufukuzwa Simba akashaona mambo magumu ndo ajifichie kwenye vichaka vya timu zingine. Hapana. Yeye apambane na hali yake. Na huyu amekuwa akiwadanganya sana wana Simba. Amekuwa akiwaaminisha Simba ni bora, wakati sisi tunajua Simba ya msimu huu ni mbovu, kwa sababu beki mbovu. Huwezi kuwa na beki kama PASCAL WAWA ambaye ukimpima hata mifupa yake si chini ya miaka 54. Umeelewa? Wazungu wakimuona mtu kama yule
Bana, hayo maneno ya Jimmy Kindoki anasema PASCAL WAWA DNA mifupa inasoma 54.
ana miaka si chini ya 54. Mzungu akimwona PASCAL WAWA anashangaa kwa nini huyu mtu anacheza mpira. Anaweza ataka tushtaki. TFF inaweza ikashtakiwa kwa sababu ya kuchezesha mzee kama yule. Umeelewa? Sasa unapokuwa na wachezaji wa aina ile, unaleta Wahindi unasema wa Brazil, umeelewa? Sisi tunajua viwanja vyetu. Viwanja vyetu ukislide moja umechubuka. Muhindi akichubuka yule, akijiangalia kachubuka, akigeuka hivi, tayari Molinga ameshatumbukia wavuni, umeelewa? Kwa hiyo ukileta wachezaji kama hao, huwezi ukasema Simba ni bora. Simba ilikuwa bora ile iliyopita, sio hii.
Lakini Jimmy Kindoki nakukumbusha.
Kwa hiyo subiri, sijamaliza. Usinikatishe.
Twende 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 tujibu.
Umeniuliza swali. Tuna muda wa kutosha, timu bado haijafika. Kwa hiyo Manara amekuwa akiwaaminisha mashabiki wa Simba kwamba Simba ni bora, Simba ni bora. Hata aje Barcelona haitoki, hata aje nani atoki uwanja wa Taifa. Mbona leo ametoa?
Mbona leo wametoka? Umeelewa? Wale ni sawasawa na mgonjwa aliyekataa dawa, anataka nini? Si anataka kufa. Na kwa bahati nzuri wamefia nyumbani, si hatupate tabu. Tunachimba shimo, tunaita shehe, tunasoma ubani, tunazika.
Maiti haina gharama.
Shughuli imeisha, hatuhitaji kusafirisha. Wenyewe ndo walitaka, walikuwa wanajiita wa kimataifa, tumewavua rasmi. Simba si timu ya kucheza michuano ya kimataifa. Wao kwa kuwa wanajiita Simba wanatakiwa wakaishi porini. Na mimi niseme kwa kuwa wamekuwa wakituiga vitu vingi, labda kama mashabiki wa Yanga mjajua. Leo nataka niwape siri ambao watu wengi hawajaifahamu. Mimi nimeamua kuisema. Umeelewa? Yanga ndo klabu ya kwanza kufuata utaratibu wa kuoga. Simba ilikuwa ikicheza mazoezi hawaogi, umeelewa? Lakini Yanga ilikuwa ikimaliza mazoezi inafuata utaratibu wa kuoga. Sasa hivi na wao kidogo wameingia, at least wanaoga. Kwa hiyo mimi niseme Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara nimemuita mara tatu. Ni muda wake wa kujitathmini. Aidha ajiuzuru, sawa, au mashabiki wa Simba waamue sasa kumwajibisha kwa kuwa ametumia muda mwingi kuwadanganya, na sasa hivi tayari kule paa lake limeshamkalia moto. Anataka eti ajiunge na sisi. Sisi tunasema Simba waendelee kushangilia timu za wageni, na sisi tutajua kabisa tunacheza na hii timu. Tukifungwa mashabiki wa Simba watashangilia, watatuzomea. Hatufungwi ng'o, watasubiria kama fisi mkono utadondoka hapa udondoki.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.